Kazi like baki tuachie sisi wanaume hapa tufanye tambiko la uwanja hili. Maana jini muda wote anaweza kaja kutuharibia shughuli. Leo ni uwawa. We. Mbavu. Marufuku tena mwiko mkubwa. Da kupitizana nako kibarazani. Zungukeni wani. Sasa sisi wanaume tulikibaki hapa tunajiweka zindiko. Tumeelewana?
Kai, kwa nini familia yako inaniandama sana? Mbona mimi sina ubaya na nyinyi? Hmm? Kama kukupenda nishaamua kukupenda mpaka nikaamua kubadilika. Lakini kwa nini wao wanataka kuniua?
Rushaina, amna, usiseme hivyo. Hivi vitu vinatokea tu na watu wana haki ya kuhisi. Huwezi kuwalaumu. Rushaina, naomba uniambie ukweli. Hivi kweli ndio umemjaza mimba ule binti na ukaenda kutatua ile tatizo mwenyewe?
Kumbe na wewe uniamini. Kama wewe tu uniamini, unafikiri ni mtu gani ambaye atatoka huko aje kuniamini mimi? Ihali mimi nilitegemea wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuniamini kuliko mtu yoyote. Lakini wewe uniamini. Kama kukupenda, mbona nakupenda tu. Tena nakupenda sana tu. Hmm? Sasa mbona familia yako inataka kunifanyia ubaya? Kai, niliamua kubadilika. Niwe binadamu wa kawaida. Kwa sababu tu nakupenda
Sasa kuna kitu nakiona hapa si kizuri. Nimeona Kai likawa katika matatizo. Jini anataka afe na Kai.
Semaje? Tora, naomba unisaidie ndugu yangu. Nadhani unafahamu sisi tuko watoto wa kiume tuko wawili tu. Na ndio tunamtegemea kwa elimu yake. Tusaidie Tora.
Nipo tayari. Nitakusaidia katika hili. Nitakusaidia Kai asiweze kutokomea na jini. Na ndio maana kina Binti Safi Chimanungu wameweza kunipa uganga niwasaidie watu kama nyinyi.
na si kitu kingine. Lakini nashangaa kwa nini wewe uniamini. Hivi unahisi kwamba mimi naweza nikafanya kweli yule binti kumjaza mimba na kumtoa?
Tayari. Mmesikia?
Tayari. Dawa tayari.
Mzuie, mzuie mwanangu hapo.
Mume wangu. Nini?
Niache. Niache.
Mwache, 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 mwache.
Niache.
Mwache.
Kai. Kai. Familia yako inataka kuniua. Familia yako inataka kuniua Kai.
Amna Rushaina, useme hivyo.
Siwezi kufa peke yangu.
Uswala.
Siwezi kufa peke yangu, nakufa na wewe. Nakufa na wewe.
Rushaina! Rushaina! Rushaina!
Rushaina! Rushaina!
We. Acha. Acha. Huyu hapa. Huyu si ndo Rushaina wenyewe huyu? Alikana kusumbueni si ndio huyu? Mimi nilikambieni kazi ndogo tu. Nimemaliza. We kifurugobe kiko wapi? Mizimu ya kina Biti Sefu Chimanungu haiwezi ikashindwa kazi ndogo. Huyu alikuwa mtoto mdogo tu. Nenda Rushaina. Nenda. Nakupoteza sasa. Wasalimie ujinini. Kiko wapi? Kazi imeisha.
Goya, niambie.
Shoga yangu mimi. Sitaki hata kuamini.
Kwa nini?
Yaani ndio umekubali kubadilika kuwa kiasi hicho? Unavaa rubega shoga yangu.
Hata kama mume kataka, mimi nani nishindwe?
Shoga yangu mimi nafanya kusikia tu kwa watu kwa Matolanga amekuwa mganga. Ila leo ndo ninajishuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Haya, shoga yangu, na haya majani ya nini?
Wewe. Yaani usiaguse. Nimeambiwa asishike mtu yoyote mpaka nafika nyumbani. Kwa naomba usiniharibie dawa.
Kwa hiyo sasa hapo ndo najua majani hayo ndo dawa gani, lakini au ndo unatukatia katia tu ni mradi.
Na mimi nimeelekezwa na mume. Kachume dawa, kuna mgonjwa huko ataka kutibiwa ndo nimechuma. Nafuata masharti.
Shoga yangu nasikia siku hizi amli tembele, amli kisamvu wala chunga. Siku hizi nasema chunga ya uchungu. Hey, kweli. Nasikia siku hizi mnakula kuku tu.
Ai.
Mmebadilisha mbuzi. Ng'ombe sijasikia, ila kuku na mbuzi mnakula sana shoga yangu.
Sasa ukimtibu mtu akaridhika, sina nakuletea zawadi, na zawadi ndo kama hizo tunatumia, kwani tuache?
Shoga yangu basi na mimi siku moja moja unifikirie hata hizo kuku na mimi.
Mfundishe Abi kama ataweza. Yote 9 10 shoga yangu. Wewe wa kufanya kufunga ndoa kimya kimya ndugu yangu bila mimi shoga yako kujua? Yaani umenificha hadi mimi Somoe.
Shoga yangu. Kweli nimeolewa kimya kimya, lakini shoga yangu sherehe iko njiani inakuja. Na hiyo sherehe wewe ndo mtu wangu wa kwanza. Tena nataka kwenye sherehe yangu wewe na shemeji yangu Tolanga mnakuja kunifungia shughuli yangu huko.
Mimi ndio tunaalikwa kama wageni rasmi, tule tunywe, kumbe tunaenda kufunga.
Mchango nyinyi kwenye kufunga uwanja. Sitaki hela, sitaki nini, kula mtakula, ni vitu vya kawaida hivyo Somoe.
Haya shogangu, basi ngoja ni waishe hizi dawa mwenzangu. Sasa hivi toa tena na naangalia kwenye chungu. Somoe yuko wapi? Somoe yuko wapi? Hanioni.
Unajua sijazoea. Ah, vipi dogo?
Karibu shemeji.
Asante bro, naona mashallah pigo za Alshabab.
Mwenyewe za kibei hizo.
Kama unavyoona nipo full hapa Ostaz Maalim.
Sasa bro, uliniambia nijiandae leo kuna safari ya kwenda mjini na kama unavyoona hapa tayari nipo full kabisa. Kwa hiyo unaweza kuniambia vipi kuna tatizo gani mjini?
Mjini hamna tatizo lolote. Unajua dada yako Maasa ametupa mwaliko. Si unajua katika harusi hajatokea, hatujampa taarifa. Kwa kaniambia bwana kaka, inabidi mje huku tuje tuyajenge zaidi. Kwa kuna sherehe inaandaliwa huko.
Hebu kwa subiri. Kwa hiyo unataka kuniambia muende huko hapo amrudi leo, sio?
Si unajua masuala ya mjini tena mke wangu.
Ah, niambie hivyo bwana mume wangu. Ah.
Ah, kaka useme hivyo bwana. Hatuwezi kwenda kulala kwa dada, tutakuwa tumemkosea shemeji. Kwa hiyo shemeji kuwa na amani, si lazima turudi hapa leo hii. Na kuhusu chakula cha jioni usisahau kutuandalia.
Bora wewe umesema. Hapo kidogo nimekuelewa. Sawa basi, haina shida. Mrudi tu.
Asi huyu. Basi sawa. Haina shida, acha sisi tuombe Mungu. Sawa.
Sawa.
Sasa.
Safari njema jamani.